Hatimaye mtazamaji, mkutano uliowakutanisha wadau wa sekta ya usafirishaji, mkutano wa 18 umefikia tamati hapa jijini Arusha katika ukumbi wa mikutano wa AICC. Na moja kati ya mambo ambayo yamezungumzwa mtazamaji ni kuhusiana na namna ambavyo tutakwenda kuhakikisha kwamba usafirishaji, sekta hii ya usafiri inakuwa ni nyenzo muhimu ya kusaidia ukuaji wa uchumi katika taifa letu. Kwa upande wa TRC mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza ni kwamba reli yetu imezungumziwa sana. Kwanza tambua kwamba reli yetu ndiyo reli ya kwanza kwa urefu barani Afrika, lakini ni reli ya tano kidunia. Maana yake ni kwamba reli imekuwa ni facilitator mkubwa katika kuwawezesha wananchi kiuchumi. Hebu fikiria kupunguza umbali wa muda kutoka masaa 10 hadi masaa 3 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma. Manake hii imekwenda kusaidia katika ukuaji wa uchumi. Mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Joseph Mkude akimwakilisha waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ametembelea mabanda haya kama sehemu ya kuyafunga, lakini akiwa hapa TRC amezungumzia namna ambavyo wananchi wanafurahia huduma ya reli ya SGR.
Mimi ni shahidi na wananchi ni mashahidi. Kwa kweli mnachokizungumza ndio hali halisi. Wananchi wanapenda sana TRC kwa maana SGR sasa hivi wamehamia, wanapata usafiri mzuri kwa muda mfupi.
Mtazamaji, kama haufahamu ni kwamba Tanzania imekuwa ni nchi ya mfano katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kwani katika malengo ya Afrika ambayo amejiwekea ni kwamba ifikapo mwaka 2063 miji mikubwa yote barani Afrika iwe imeunganishwa na mtandao wa reli ya SGR. Tanzania tunavyozungumza tumefikia lengo na kufikia zaidi ya asilimia 50. Mkurugenzi mkuu wa TRC Mhandisi Machibya Shiwa huyu hapa anaeleza.
Tunachokifanya kijamii na kimaana ya mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba tujenge reli ambayo inatuunganisha na sisi wote na kuwawezesha wananchi wetu kufanya biashara kiurahisi. Lakini pia tunatimiza ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 ambayo inasema ifikapo mwaka 2063 majiji yote ya Afrika yatakuwa yameunganishwa na mtandao wa reli iendayo kasi. Na tujisifu kwamba sisi Tanzania tukiangalia kwenye plani zetu karibu asilimia 50 ya utekelezaji huo tumeuanza hata kabla ya kufika mwaka 2030.
Katika kilele cha mkutano huu wa wadau wa sekta ya usafirishaji, mtazamaji, tuzo mbalimbali zimetolewa na nikwambie tu kwamba tuzo ya heshima imetolewa kwa shirika la reli Tanzania TRC na kupokelewa na mkurugenzi mkuu wa TRC Mhandisi Machibya Shiwa kama ambavyo unashuhudia, na hii ni sehemu tu ya upokeaji wa tuzo hiyo.
Naomba niwakaribishe sasa TRC